Mohamed Doumbia akacheza mpaka Czech Republic, Premier League na wazungu. Level ya kwanza ya mpira wa dunia ni Ulaya. Mnajua Czech nini? Amedaka apita Czech. Mnajua Czech Republic. Mohamed Doumbia akacheza ligi ya Czech. Inawezekana nyewe mchunguzi sio mjui. Mohamed Doumbia akacheza mpira barani Ulaya kwenye kiwango kikubwa. Anakuja kuuza jezi ya Yanga. Yaani jezi ya Yanga inauzwa na wachezaji quality. Haitauzwa kavaa sijui dada gani, sijui mchangazi gani, sijui kavaa nani. Kesho inazinduliwa jezi ya mpira, jezi yenye viwango vikubwa, lakini jezi yenye thamani. Thamani gani? Inatokana na kikosi tulicho nacho. Lazima muelewe, timu kama haifanyi vizuri, kuuza jezi ni mtihani. Sasa nimuone mwana Simba anaenda kununua jezi mpya alafu aivae tarehe 16 tukutane pale. Maana msiwaze Simba Day tu. Ukinunua jezi ya Simba mpya, uwaze pia na tarehe 16 kuna ngao ya hisani, unakutana na Yanga ya Pacome Zouzoua, Yanga ya Mohamed Doumbia. Nyinyi wana Simba na waeleza hadharani, wana Yanga najua tunanunua jezi mpya, tunaenda wiki ya mwananchi, tukimaliza wiki ya mwananchi tunamtaka mai wetu pale tukamshone, tuvae jezi zetu mtaani vizuri. Jezi mimi mwenyewe Godi Yanga nitakuwa nazo kwa sababu nimeshalipia, nitakuwa na mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mwana Yanga yoyote unaoona usumbufu kuipata jezi, nicheki kwenye mitandao yangu ya kijamii. Jezi nitakuwa na, lakini duka la club jezi zipo, makao makuu jezi zinapatikana 24 hours. Mzigo kesho unazinduliwa saa 6 mchana. Kosa wewe sasa uone, ukishakosa jezi ya Yanga, Yanga imemfunga Simba, unavaa nini? Unavaa jezi ya zamani wakati uzi mpya upo. Jamani, asanteni. Nitakuja kumpiga mtu makofi. Namuona naona kila dalili ya msemaji wa Madunduka akipigwa makofi. Anawalaghai. Hamna mchezaji. Hamna mchezaji kabisa. Huyo Kante, kama kuna mchezaji ana stack, unajua stack? Yaani unampa mpira kwenye kucontrol inabidi atulize hata mara tatu.
Wewe ulimuona wapi Godi Yanga?
Sasa mimi sinafuatilia ligi barani Afrika, Sheikh. Mimi ligi ya Afrika ni ligi yangu. Hakuna mchezaji ambaye simtambui barani Afrika. Wachezaji wengi barani Afrika nawatambua. Na wachezaji wenye quality kubwa Afrika hii hakuna mtu asiyemtambua. Wewe unatajua mchezaji hata umjui katokea wapi. Lakini ukienda kufuatilia ligi yake kamaliza hiyo timu nafasi ya 6. Sasa wewe unamleta kwenye ligi namba 5 kwa ubora, namba 4 tena, ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Unaenda kutetea mchezaji timu yake imeshika nafasi ya 6 kwenye ligi namba 21. Ligi namba 21 barani Afrika. Kante ligi inatoka ligi namba 21 barani Afrika.
Anderson katoka ligi ya Tunisia.
Shehe, nimekupa mimi, usichanganye majina. Kuna Kante na Balla Conte.
Kwa taarifa tulizokuwa nazo
Wewe taarifa hizo kakugea nani sasa? Msemaji wa Madunduka ndio alikupa wewe taarifa. Ulitaka waambiaje wana Simba? Wale pale sasa hivi hata wakiletewa Kingwendu, Kingwendu Ngwendulile, au wakiletewa Nanga, Nanga huyu mchekeshaji Simba sasa hivi Ahmed Ally akamwambia bwana huyu nimemtoa Uturuki Fenerbahce. Wana Simba wanashangilia, msemaji kasema, msemaji kasema. Lakini ni kweli Nanga anaweza kuubonda? Ni kweli Kingwendu anaweza kuubonda? Simba ukiwaletea mchezaji mithili ya Dakota de la Vida, unaona muonekano wa Dakota de la Vida, the king. Ukimpeleka Msimbazi ukamwona wana Simba, huyu mchezaji katambulishwa kama jezi ya Simba, kwa muonekano wa Dakota anaonekana ni bonge moja la player, wanashangilia wana Simba. Wao wamezoea kudanganywa. Mchezaji anaonekana uwanjani ndo anasajiliwa. Musa Balla Conte kaonekana,